Mbai kusasa kusasa. Uni wendo wa mbai mwivata na mbai nivata na nzambe yenu ndieteleka wazie mbai uikata wikimwe pa tiwo tienda ume maili ukamba tienda ume na chau mbai wa muzie enda siika nimumunenga 3 term nipatie 3 term ya Nimrod. Na Nimrod ni munyanya wa our President William Ruto. Nimunenga William 2 term. Nipe 2 term ya our president. Kwa His Excellency Deputy President Aisioka Ilovi nukwea William Ruto ati asombe mayasi ya 2 term. Niwo nyinyi Nimrod tulikuwa naye State House. Tukaenda State House akaomba barabara asombe Tuchuluni. Mi nikakuwa State House nikaomba barabara ya Kangundo Tumwala. Rais William Ruto akatuambia ametupatia. Na sasa kutupatia hiyo yote, ule firstborn wetu wa Ukambani wa siasa akasema tulaaniwe. Ni ndege tu inaamuka, ni ndege inaamuka.
Yeah.
Ule firstborn akasema tufanye nini? Tulaaniwe. Kwa siasa kuna firstborn, kuna secondborn, kuna thirdborn, lakini hakuna lastborn. Sasa ule kingpin wetu akasema tulaaniwe. Mimi swali moja ya kuuliza Kalonzo ni hii. Ukiona vijana mmoja anaenda pande hii na ingine pande hii kutafuta, unasema alaaniwe ama unasema amejua kutafuta? Nimrod amejua kutafuta. Na Ukambani naambia mabishop wa Ukambani na pastors, endeni muulize Kalonzo kwa nini alalaani sisi viongozi tumechaguliwa na wananchi kufanyia kazi. Kwa nini atatulaani? Mabishop wote wa Ukambani. Na hapa Ukambani iko shida watu wetu. Sisi Wakamba ni kama wananchi wengine, tunalipa tax, tunafaa kuwa kwa serikali. Hii shetani ilishika Kalonzo kuweka Wakamba wetu kwa opposition. Jamani, tumuombee aache hii shetani. Ukiona reject wote ya serikali wakifukuzwa, sasa amekuwa ndio missionary ya kuwakaribisha. Mtu kama Riggy G, mtu wako na hatred, mtu wako na chuki kutoka wapi tulifukuza kwa serikali ya ujinga, hadi saa hii ndio anakuja Ukambani. Wakati Riggy G alikuwa kwa serikali alikuwa anatusi Wakamba. Iko jamaa mwingine tulikuwa naye bunge, Speaker Muturi. Jamani, kama anakula nyasi ama ni mguka, analia kama mbuzi ati pepe pepe. Speaker Muturi, wakati ulikuwa na wewe mbunge ulikuwa mwanaume. Sasa hii umekumbuka Wakamba wakati umefukuzwa. Hii community si ya wajinga. Si wa wajinga. Ambia Muturi mkuka yake na nyasi yake atapeleka mbali na hapa.
Haya.
Kuja kutulilia ati pepe, hiyo ujinga tutaki.
Haya. Haya.
Wanaume wa Ukambani mulienda wapi? Riggy G tulifukuza na he cannot take Kalonzo anywhere. Hii community hata kama wa first born amelalia, sisi kama third born na first born tujalala macho.
Kweli.
Hatulali wanaume. Kwa hivyo mimi nawaomba Kalonzo kesho amuka enda kwa Ruto. Acha kuingiana Riggy G tushafukuza. Ingiana na rais. Ule jamaa ulikuwa na Raila Amolo Odinga. Deputy yake alikuwa Martha Karua. Wewe ulikuwa upewe kazi gani after election? Yeye alikuwa apewe speaker ama minister, enda ukapewe na William Ruto sahi, serikali iko.
Asante. Thank you.
Kwa hivyo Wakamba wetu tumeshukuru sana. Ni mubiamuno ndo thuthocha mwakwati aidi mrodi, na thank you sana His Excellency Deputy President.
Asante.
I'm proud of you. Now Kenya we have a deputy president. Ile ingine ilikuwa mtu wa barabara sana. Ilikuwa Makanga. Ni Makanga tulifukuza. Cheers watu wa Kitui, bye.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lakini haujatoa pesa mheshimiwa. Atoe asitoe? Achange asichange?
Nilikuwa nataka ni.